Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-akhyar miftahi bab al-yasar Sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ali al-athhar wa ashab al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'd, watukufu Waislamu, tupo kwenye ada zetu za kuwafanyia hauli mahabaibu wetu na ulama wetu na mashekhe wetu waliotoka ndani ya visiwa hivi, na Mwenyezi Mungu anatuambia waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mwenye kuadhimisha utangavu wa Mwenyezi Mungu, basi huko ni katika kumcha Mwenyezi Mungu, kucha nyoyo kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni katika takwa za moyo kuadhimisha mambo Mwenyezi Mungu. Na leo tuko kwenye hauli ya Al-Alim Al-Allama As-Sufi Al-Sheikh Said bin Muhammad bin Abdullah bin Dahman rahmatullahi alayhi. Bwana huyu amezaliwa Unguja mwaka 1294 Hijiria. Amezaliwa Unguja mwaka 1294 Hijiria na amekufa mwaka 1347 Hijiria akiwa na umri wa miaka 53. Amekufa na umri wa miaka 53. Lakini mambo yake ni makubwa, hata kama mtu ameishi miaka 100 si rahisi kuifanya kazi kama aliyofanya bwana huyu. Bwana huyu aliinukia kusoma kwa wanazuoni kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh Farsi rahmatullah alayhi, kwa wanazuoni wa Kiunguja ambao wasiojulikana, wasiokuwa na umaarufu, lakini wanazuoni. Ilionyesha hapo Unguja kuna wanazuoni wengi sana, mpaka kufika kusema Sheikh Abdullah Saleh kwamba alianza kusoma huyu Sheikh Saidi, tupunguze sauti za kuzungumza, kwamba akaanza kuinukia kusoma kwa wanazuoni wasiojulikana, maana wasiokuwa na umaarufu, na maana wanazuoni walikuwa wengi hapo Unguja. Kisha baadaye akaenda zake kwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahmatullah alayhi, akajitupa kwa bwana huyu, akawa chini yake kama mfano wa Al-Alim Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi rahmatullah alayhi, akawa chini ya Al-Habib Ahmad. Na kwa sababu hiyo na Al-Habib Ahmad akawa anampenda mpaka Al-Habib Ahmad kama alivyomtengenezea safari Sheikh Abdullah Bakathir kwenda Hadramaut, na huyu Sheikh Said alimtengenezea safari kwenda Hadramaut. Angalia namna walivyokuwa wamekaa hawa wanazuoni hawa kikwetu hawa. Tunapata darasa muhimu sana namna walivyokuwa wameshikana na wakipendeleana kheri, na mtu lile analolifanya yeye anataka na mwenzake afanye. Al-Habib Ahmad alikuwa ni mtu wa mustawa wa hali ya juu kiilmu, kiasi kwamba Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah anasema hapajapatokea hapo Unguja mwanachuoni mwenye elimu nyingi katika mkanda wa Afrika Mashariki kama Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Lakini bwana huyu alikwenda kusoma Hadramaut, akaenda kusoma Istanbuli, lakini alitaka na wanafunzi wake wapate kama alivyopata yeye. Alimpeleka Sheikh Abdullah Bakathiri, akampeleka Sheikh Said bin Dahmani. Pia alimwambia babu yetu Said Omar Kulateni kwamba na wewe pia uende Hadramaut, na Said Omar Kulateni alikuwa na nafasi yake, akaondoka akaenda. Haya ni kuonesha ni mapenzi namna walivyokuwa wamekaa watu zamani. Sheikh Said bin Dahman bwana huyu alikuwa msikiti wake huu ambao ukijulikana maarufu msikiti Masjid Baqashmar, sasa unajulikana kwa jina msikiti wa Mbuyuni. Bwana huyu Toka swala alfajiri anakuwemo ndani msikitini kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh mpaka saa 2 anaondoka na kwenda zake Malindi kwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, anasoma darasa huko mpaka saa 5. Akitoka huko saa 5 anakuja zake hapa tena msikiti wa Abubakar, anaswali adhuhuri hapa hapa, anaswali alasiri hapa hapa mpaka usiku saa 3 ndio anatoka. Na hii ndio ilikuwa ndio mwendo wake, sio labda ilikuwa katika kipindi maalum cha mpito, labda mwaka mmoja miaka miwili, ndio mwendo wake, ada yake. Sasa tufikiri sisi, mtu huyu alikuwa ni malaika huyu, hataki kwenda nyumbani, hana familia nyumbani, huyu bwana hataki kupumzika, huyu bwana alikuwa haumwi, huyu bwana yani tafuta mengi ya kuuliza. Ni kuonesha watu namna walivyokuwa. Alafu bwana huyu alikuwa ameshikamana na ibada, akifanya ibada na amali njema mpaka zikadhihiri nuru kwake, zikadhihiri siri, akawa na siri mpaka akapata na daraja ya wilaya ya uwali. Bwana huyu umri wake ni mdogo, amekufa na miaka 53. Mimi nimeshapita miaka hiyo, kitazama sina mbele sina nyuma, sina nijualo. Nataka tukae tufikiri sana, inakuwaje watu kama hawa mpaka akafika umri huu kawa bwana mkubwa kabisa. Bwana huyu alipokufa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, yeye ndio aliyeshika nafasi ya ukadhi, ile nafasi yake ile akashika yeye. Lakini kwa bahati nzuri au tuseme mbaya, haikupita wiki kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh Farsi, akauacha ukadhi. Wiki haikumalizika akauacha ukadhi. Ilikuwa ni nafasi ya shekhe wake Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahimahumullah. Bwana huyu katoa wanafunzi wengi wengi sana, tena ulama wa kikweli kweli wakubwa, wenye elimu, waliojaa, waliosheheni elimu. Katika hao mmoja alikuwa ni mwalimu wake Sheikh Ali bin Umar, kisha akageuka kuwa ni mwanafunzi wake. Sheikh Ali bin Umar alikuwa ni shekhe wa Sheikh Said bin Dahman, kisha mambo yakageuka yakawa yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Said bin Dahman, Sheikh Ali bin Umar, mwanachuoni mkubwa naye huyo. Kisha akaja katika wanafunzi wake Al-Alim Al-Allama Al-Said Abu Al-Hasan bin Ahmad Jamalul Layl. Bwana huyu bwana mkubwa mwenye elimu nyingi, alikuwa ni mtu wa lugha hodari sana, ana mashairi mengi, kasida nyingi, kawatungia ulama wa Unguja. Said Abul Hasan. Itoshe fakhari ya Sheikh Said bin Dahman, bwana huyu Said Abul Hasan alimuota shekhe wake huyu Sheikh Said bin Dahman kwa sura ya al-Imam Al-Qutb Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Alimuota ndani ya usingizi shekhe wake, yani Said Abul Hasan kamuota Sheikh Said bin Dahman kwa sura ya Sayyidina al-Imam Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Yuko ndani ya nyumba, akaona kwanza nje ya nyumba kumezonga watu. Yeye Said Abul Hasan, watu wamezongwa na minyano, wanataka kuingia ndani ya nyumba. Akafika mpaka pale akauliza kuna nini? Akaambiwa ndani kuna Imam Haddad. Ala, naam. Na yeye akatia msongamano ule, kaingia mpaka akafika ndani. Akifika akamkuta ni Sheikh Said bin Dahman. Tokea siku hiyo alipozindukana ndio akamshika Sheikh Said bin Dahman huyu Said Abul Hasan. Kwa hivyo Sheikh Said bin Dahman ni mwanachuoni mkubwa wa kupigwa mfano na ni mwanachuoni mkubwa. Ifanyike hauli kama hii, kisha tutoke twende zetu, tusimjue, tusimzungumze, tutakuwa tunafanya jambo si haki, si haki. Maana yake unaweza kusema ni wajibu tuwazungumze watu kama hawa. Mwaka jana nilisikitika, nisema nimeona watu kidogo, lakini mwaka huu alhamdulillah naona watu wamezidi. Ndio inavyotakiwa hivyo. Na yakifika kwa watu kama hivyo, wakisikia ndio faida yake hii. Anasema ala, kumbe mtu mkubwa namna hivi, wataongezeka tena mpaka uwanja utajaa watu kwa sababu yake Sheikh Said bin Dahman. Na hii tukifanya yataturudia sisi manufaa yake, tutafungukiwa na mambo yetu katika visiwa vyetu hivi, yatatuondokea maovu ambayo sisi tunapiga kelele hatuwezi kuondosha kwa mikono yetu, yataondoka kwa sababu ya kuwataja watu wema kama hao. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukiwataja watu wema inashuka rehma. Na haya ni mambo kama ni wajibu hasa kuwazungumza watu kama hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaq wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Na zote hizo habari za mitume sisi tunakusimulia wewe yale ambayo tutaweza sisi kuyathibitisha katika nyoyo zako. Anaambiwa katika moyo wako, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume moyo wake ulikuwa una thabati, moyo wake ulikuwa una utulivu, umetulizana. Akamalizia kusema Mwenyezi Mungu, wajaaka fi hadhihi alhaq, imekujia wewe katika hizi aya za Mwenyezi Mungu na sura hizi imekujia haki, wa mau'izatun, na mawaidha, visa alivyoelezwa vya mitume waliopita. Anaambiwa Mtume sallam na Mwenyezi Mungu kwamba imemjia haki na mawaidha, wa dhikra lilmu'minin, na kuwakumbusha waumini. Na sisi tunapata mawaidha, tunapata kujua kumbe bwana huyu alikuwa na elimu namna hivi, kumbe alikuwa na hadhi namna hivi, kazi yake ilikuwa hivi, amali yake ilikuwa hivi, kumbe alikuwa kati wanafunzi wakubwa wakubwa na zuoni kama hivi, kumbe ni bwana huyu. Ni mawaidha kwetu, wa dhikra lilmu'minin, na pia ni ukumbusho kwetu. Kama sisi hatukupata, tupigane vita na watoto wetu wapate. Kama watoto wetu tunaona kama washatuponyoka tena hatuwawezi, tupambane na wajukuu zetu. Haya ndio maneno yangu ninayosema siku zote mimi. Kama tunajiona sisi hatukuwahi, tushachelewa, tushakosa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie kwamba tumekosa. Kwa kuwataja tu watu kama Mwenyezi Mungu na sisi aturehemu, tupate baraka zao. Hakuna kitu kizuri kama baraka, na baraka imetajwa sehemu nyingi ndani ya Qur'ani. Wanzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Subhanalladhi asra bi abdihi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti umebarikiwa. Basi hizi baraka ziko nyingi, waliobarikiwa katika mitume Mwenyezi Mungu kataja ndani ya Qur'ani. Alafu mtu anauliza nini baraka, nini baraka? Baraka maana yake ni faidhul ilahi yu'ti man shaa fi ma shaa. Hiyo ndo baraka, ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, anampa amtakaye kwa kile anachotaka kumpa. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zao bwana kama atufungue na sisi akili zetu, afungue nyoyo zetu, tufahamu tunaoambiwa, tuifahamu Qur'ani, tumjue Mwenyezi Mungu, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mwezi wake Mtume sallam wa mazazi yake tumfurahikie, tuende kwenye maulidi kwa wingi, tusikie sera yake Mtume sallam, tupate mawaidha, nyoyo zetu zipate kulainika, tupate kumfuata Mtume, nyoyo zikilainika hizi ndio tutasuhudika. Hizi nyoyo zikisusua ndio tutaharibikiwa. Kwa hivyo Sheikh Saidi huyu bwana kafanya kazi kubwa, katoa wanafunzi wengi sana. Katika wanafunzi wake pia Al-Alim Al-Alama Said Jafar, Al-Alim huyu Al-Alama Said Jafar bin Jafar, Said Mustafa bin Jafar, Said Mustafa bin Jafar Jamalul Layl. Huyu mwanachuoni mkubwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi kamsifu, anasema ni mtu mmoja alikuwa ni mpole sana, rahimu. Huyu bwana huyu ni katika wanafunzi wake Sheikh Saidi, na katika wanafunzi wake wengine Sheikh Saidi, Sheikh Ilyas bin Ali bin Ilyas, jina lake limalizikia la kabila Asnashri kama hivi, Asnashri kama hivi, Asnashri ni watu wazima mnakuwa mnajua jina kabila hili.
Si Nasri.
Naam, Asnashri kama anavyosema hapa Sheikh Ali hapa, Sheikh Ali yani hafidhahu Allah wa raahu. Kwa hivyo katoa basi na wanafunzi wengi tele. Hawa tumewataja kwa kutabaruku tu, hatuwezi kuwataja wanafunzi wake, ni wengi sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atunufaishe nao mabwana hawa, atupe baraka zake Sheikh Saidi, atupe baraka za mashehe zake, atupe baraka Mwenyezi Mungu za wanafunzi wake, na sisi atuongoze, atupe himma tusome. Kusoma ndio jambo ambalo analipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akahimiza akatuambia, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni jambo lilofaradhishwa kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Sio mtu akae kitabu, lazima tusome, lazima mtu aifuate ilmu. Mtume akatuambia sallam, utlubul ilma walau bisini, itafuteni elimu, utakeni elimu japo kwa kwenda China. Lakini watu wamefahamu vibaya. Utlubu tijara walau bisin, itafuteni biashara japo kwa kwenda Uchina, ndio wanakwenda kwa sasa watu. Utlubu ilma walau biturkia, tafuteni elimu japo kwenda Turki, watu wanakwenda Turki kwa ajili ya biashara. Utlubu nini tijara ila Turkia, watu wanakwenda walau biturkia, wanakwenda huko kwa Turki kutafuta, wanakwenda Hindi wanatafuta biashara. Ilmu hakuna, ilmu inatafutwa nje ni ya dunia, tena kwa mapesa mengi.
Pesa nyingi sana zinatumiwa, mamilioni kwa mwaka, pengine unaweza kuambiwa ni madola anatolewa mtoto analipiwa, kisha tena tengenezewa na safari ya kuja na kurudi tena masomoni. Lakini masomo ya dini akifuatwa mtu, bwana mtoto huyu tunataka kumpeleka kusoma Arabuni, kusoma dini, oh, mambo sinaona bwana, corona imetuangusha, hatuna pesa. Lakini yeye mwenyewe mtu mmoja, watoto wake si mmoja si wawili, anawapeleka nje kusoma masomo haya ya kidunia, na wakirudi yale masomo waliyosomea wala sio yale watakuja kuyafanya kazi, pengine yeye pahala akae afanya biashara, apokee pesa, kwa sababu ni matajiri wao. Kwa hivyo tusomeni elimu ya dini, ndio yenye manufaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.